Hali si shwari kwenye chama cha Chadema na hata kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi ile mikutano yao ya siri na hata vikao vyao vya siri, kumekuwa na changamoto na mgawanyiko kama nilivyokuwa naelezea awali kabisa kwamba sasa hivi kwenye chama Chadema kumekuwa na mgawanyiko wa baadhi ya viongozi kama unavyowaona John Heche akiweza kuungana na kiongozi kama Lissu, lakini pia huku kwa Freeman Mbowe akiwa na kiongozi Mheshimiwa Godbless Lema. Hivyo tayari kumeshaanza kuwa na vikundi ambavyo kwa mujibu wa vikundi hivyo, yani kila mmoja amekuwa akisapoti sera zake binafsi, na tayari panapokuwa na mgongano katika chama binafsi, maanake ni lazima tu paweze kuwa na changamoto na mgogoro. Hivyo hata pengine kwa Halima Mdee ambaye pia ni mwanaharakati, lakini pia akiwa kama moja ya sehemu ya chama cha Chadema, kama moja ya mwanaharakati pia kwa chama hicho, pia ana uwezo wa kuhama kwenye chama hicho na kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha CCM. Na kama unavyojua chama cha CCM mlango uko wazi, kikubwa tu ni kuweza kufata zile protocol zote, lakini pia kuwa katika stahiki ambayo inaweza ikawa na uzalendo wa hali juu sana kwenye chama cha CCM. Hivyo pana uwezekano wa Halima Mdee kuweza kuja kwenye chama cha CCM, lakini ni swala la muda tu na la maamuzi binafsi kutokea kwa Halima Mdee, kwa sababu mpaka muda huu tayari pashaanza kuwa na changamoto kwenye chama cha Chadema, na ndo kama tunavyojua kabisa ndo kuna maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025. Sasa tanini ambazo zinaleta changamoto kama hizo, maana yake zinazidi kufanya ushawishi mkubwa sana hata kwa watu ambao wapo kwenye chama cha Chadema, kuanzia wananchi, lakini pia hata kwa watu binafsi ambao pia ni viongozi kwenda katika chama cha CCM. Nafikiri tukutane kwenye komenti za hapa na pale, zinaweza zikasaidia katika upande madhubuti wa chama cha Chadema.